Kwanza kabisa pengine mtu kweli atakuwa haelewi, ambaye alikuwa hajasikiliza pengine wiki iliyopita, ni kwamba kulikuwa kuna tukio limetokea ambapo binti wa kazi inasemekana, inadaiwa ameuliwa na bosi wake ambaye alikuwa akimfanyia kazi za ndani. Sasa baada ya kuwa amemuua yule binti, nyumbani kwao ni Ngara. Sasa ilipatikana namba ya simu ya kaka yake ambaye katika kuzungumza akasema yeye uwezo wa kuja huku kuja kuchukua mwili wa ndugu yake hana, kutokana na hali ngumu ya maisha waliokuwa nao kijijini. Hata kama wangejichangisha huko mzima ingeshindikana. Kwa hiyo ikawa inashindikana nani aje kwa ajili ya kuja kuchukua mwili, na kama unavyojua Ngara ni mbali. Sasa mimi niliongea naye tukakubaliana hapa kama leo tena kwamba aje, sisi tutajua namna gani yeye anaweza kufanya nini kuchukua mwili wa ndugu yake na kuusafirisha. Ndio eh?
Mm.
Ehe, kwa maana hiyo kweli yule kijana alikuja na alifika, ilikuwa Jumaa ngapi? Alifika Alhamisi. Alifika Alhamisi, Ijumaa alikuja hapa, kitu kwa tushamaliza kipindi. Alikuja hapa kama saa 8 hivi. Saa 8 saa 9 ndo alifika hapa akiwa anatokea hospitali. Alifika, lakini sasa mambo ya kipolisi na nini na nini akawa yuko bize. Na kama mnakumbuka vizuri, hili swala tulileta hapa kwenu nyinyi wa Tanzania.
Ndio.
Ehe, tukaja kuomba michango kwa sababu tukaja tulitafuta wale wenye magari, wenye usafiri, wakasema kwamba usafiri kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Ngara ni shilingi 1,600,000, na hiyo ndo kuuziwa.
Kiujamaa.
Ehe, yani ukijua kwamba 1,600,000. Kwa hiyo kulikuwa kuna nani mambo mengine mengine, huduma nyingine kama mnavyoelewa jinsi msiba unavyokuwa na mpaka kuweza kuusafirisha msiba. Lakini kwa bahati nzuri, kwanza mimi napenda nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa niaba ya Leo Tena, jamani, tuwashukuru sana Watanzania ambao kiukweli siku ile tulivyotoka hapa kabla ya saa, yani tunamaliza vile kipindi tunaaga, tunaangalia simu, tayari pesa ilikuwa ishatimia na imepitiliza
Wakati tunaaga tulikuwa na 1,200,000.
na 200,000 wakati tunazungumza nao hapa.
Wakati tumemaliza ulivyoniambia pale Gea shuka bwana, hela ishatimia, tupange pange mipango. Wakati Hussein anaonyesha ile salio ilikuwa kwenye 2,900,000.
Pale pale kidogo.
Baadaye wakati tunaendelea na vikao na nini mpaka tunaondoka tukawa kama na 3,000,000 na ilikuwa kama na 200,000 na ukiachia zile hela nyingine ambazo zilikuwa zinakuja kwa mfumo wa M-Pesa ambayo inabidi mpaka utolee.
Utolewe kwa pembeni, ehe.
Kulikuwa kama 3,900,000.
3,000,000 na yes. Kwa hiyo tunawashukuru jamani wa Tanzania kwa kulifanikisha hili. Na kwa sababu siku ile ya Ijumaa yule kijana wakati anakuja hapa tayari taratibu za kipolisi zote zilikuwa zishakamilika. Na yule kijana alikuwa tayari ashakabidhiwa mwili wa ndugu yake. Ehe, kama nilivyowaambia alifika baada ya kumwambia kwamba njoo, sisi tutahakikisha kila kitu kinafanikisha. Kwa hiyo mpaka Ijumaa jambo lote lilikuwa limeshakamilika na akawa amekabidhiwa mwili kwamba sasa tayari kwa ajili ya kwenda kuzika. Kwa maana hiyo hatukuchelewa kwa sababu pesa tulikuwa nayo. Kwa hiyo Jumamosi kesho ya kesho, yani juzi, taratibu zote zilifanyika za kuaga, lakini pia tunawashukuru majirani wa Tabata ambao walikuwa wanakaa jirani na yule binti nyumbani kwa huyo mama, na wenyewe walijitokeza, walikuja kwa wingi pale Muhimbili kwa ajili ya kuja kumuaga yule binti, na safari ya kwenda Ngara ilianza Jumamosi.
Ndio.
Ehe. Sasa kwanza yule kijana baada ya kuwa amefika ile siku ya Ijumaa alikuja hapa tukazungumza naye, nikafanya naye mahojiano, lakini kitu nilichogundua kwamba kumbe yule mdogo wake yeye ndo alimleta kwa yule mama. Sio kama unanielewa, yeye ndo
Kaka yake ndo alomleta. Si huyu kaka?
Ndio, yani yule kijana ndo alomleta mdogo wake kwa yule mama.
Ndio kama vile connection
Baada ya sasa utamsikiliza huyo mvulana yeye walifahamiana vipi na yule mama mpaka kuna nini kuja kuleta. Lakini kwanza anatueleza taarifa zilivyomfikia kifo cha mdogo wake akiwa Ngara.
Kwa kweli ile mara ya kwanza napewa zile taarifa usiku, kwanza nilishtuka, afu pia sikuamini. Lakini mara ya pili tena kaja kapiga, kanisisitiza, kaniambia ni kweli.
Nani alikupigia?
Nilipigiwa na dada Pendo, akaniambia kwamba ufike Dar es Salaam mdogo wako amekufa. Nikamuuliza ameugua au amefanyaje, akaniambia hata mimi mwenyewe sina taarifa za kutosha, ila unachojua ni kwamba amekufa. Kwa baadaye nikawa nimeenda kijiweni, nikapewa taarifa kweli ni kwamba taarifa imefika kwenye hadi sehemu zote wameitangaza. Basi nikawa nimeamini kuwa ni kweli ni mdogo wangu kweli, na mimi nikatoa zile taarifa kwa wengine, nikatoa taarifa kwa baba yake mtoto, nikatoa taarifa hata kwa wadogo zangu. Ila wadogo zangu mpaka sasa hivi wengine bado hawaamini. Nikiwaambia kuwa aliyekufa ni Aneth hawajaamini.
Mpaka sasa hivi.
Baba ulivyomwambia yeye akasemaje?
Baba nilivyomwambia, cha kwanza aliniuliza, unayoniambia ni ya kweli? Nikamwambia ndio ni ya kweli. Umepewa taarifa na nani? Imekuwaje kuwaje? Nikamwambia haya nayo kwambia na mimi nimepokea taarifa hizi. Nikamuuliza, kwa wewe kama mzazi unaona tulifanyeje? Akaniambia mimi sina uwezo, sina lolote. Yani hana chochote cha kusema kwamba anaweza kanichangia nije. Akasema wewe utakavyoona fanya hivyo. Lakini akaniambia kwamba kama unaenda kule hujajua kitu kilichomuua, ni vyema kwanza ungeacha usiende, kwa sababu na wewe unaweza ukakamatwa ukifika huko.
Umeona eh? Kwa hiyo wakati anaambiwa hivyo kwamba na wewe usiende kwa sababu huwezi kujua kwa ndugu yako amefariki na kitu gani. Kwa hiyo anasema naye akatii maagizo, akaogopa kwa sababu alikuwa ameambiwa na mkubwa wake, sababu baba wa mtoto eh.
Nikawa nimetia yale maagizo aliyoniambia kwamba na mimi naweza nikaja Dar es Salaam nikapotea. Lakini kwa baadaye ndo nilikuja nikapokea simu nyingine, simu ambayo ilinijenga sana, ya dada Geha. Ninamuita dada yangu, lakini kwa sasa hivi namuona kama mama yangu, sababu yeye ndo amenisaidia sana. Support ya dadangu hapa Geha pamoja na dada Pendo pamoja na Afande Simba, hawa ndo walionijenga sana kiakili ili niweze kufika hapa Dar es Salaam kuja kuangalia mwili wa mdogo wangu, pia na kumchukua mdogo wangu ili nikampeleke kule, kwa sababu wadogo waliniambia nimpeleke kule ili na wao wamuone angalau wamwage.
Sasa katika taarifa ambazo nimezipata ni wewe ndo ambaye ulimconnect mdogo wako kuja kwa huyu mama, ni kweli?
Ni kweli, hilo ni kweli kabisa. Ndo nilifanya mawasiliano ili aweze kufika pale kwa yule mama.
Huyu mama umemfahamu vipi?
Huyu mama tulikutana mwezi wa 5, tukakutania maeneo ya Ilala Boma pale sokoni. Ni kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja, akawa ameniachia namba yake ya simu, ikiwezekana atanisaidia hata kwenda shule. Lakini baadaye akaniambia anahitaji mtoto wa kufanyia kazi ndani. Nikamwambia mimi nao wadogo zangu, nikampigia yule mdogo zangu, mdogo wangu, akaniambia ndio naweza kuja. Je, lakini sina nauli. Nikamwambia nauli huku nitakutumia, sababu yule mama alikuwa ameniambia atanipa nimtumie. Akajiandaa akaniambia nimeshajiandaa. Nikamwambia haya, nenda upande gari, mimi nakuja kutumia nauli. Nauli nilimtumia alipofika Nyakanazi, na nauli yenyewe niliyomtumia alinipa shilingi 20,000, akaniambia nimkope shilingi 20,000 ili niweze kumuongezea, atanirudishia yule mama akishafika. Nikaongezea ile 20 ya kwangu, zikawa jumla 40,000. Nikawa nimemtumia yule mtoto, akawa amekuja Dar es Salaam. Nilikuwa naye, nilikuwa nafanya kazi kwa yule mama ya kuuza viungo Ilala hapa hapa Buguruni.
Aha, umemsikia kwamba alikutana na huyo mama Ilala kwa Buguruni ndo wakazoeana na akawa anamfanyia huyo kazi mama la kuuza duka lake. Nikamwambia kwa mlikuwa mkiishi nyumba moja wewe na ndugu yako hiyo mwaka jana sasa.
Nilikuwa nakaa naye ndani kabisa, nyumba moja, tunakaa nyumba moja.
Na mdogo wako.
Na mdogo wangu.
Mwezi wa ngapi huo?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa 8. Ile wiki ya kwanza nilikuwa nakaa naye kama mdogo wangu, namjenga, namwambia hapa tumefika tufanye kazi, kwa sababu aliniambia yule mama, mdogo wangu nikimleta atafanya kazi kwa 50,000 kwa mwezi na mimi niingize 50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo jumla sote tukiunganisha mwezi mmoja ukiisha ni 100,000. Alikuwa anamjenga, anampa maneno, anamwambia maneno, anamwambia maneno, anamwambia maneno.
Maneno gani?
Anamwambia kwamba oh, kaka yako siku hizi amenigeuka ananiibia hela. Mwezi wa 9 ulivyoingia vituko ndo vikafanyaje, vituko vikazidi. Kwa sababu huyu kakaako ananiibia hela zangu, nimeona ni vema atoke kwenye nyumba yangu, nimfukuze atoke kwenye nyumba yangu, aende kabisa kabla sijamfanyia kitu kibaya. Na mimi nilivyosikia hivyo nilikuwa sina hata 50 na nimefunga miezi miwili kwa 50,000 50 hajanilipa bado. Nikajua kwamba huenda atanipa nauli ili niondoke. Basi nikakaa naye pale, akaanza kunifokea. Alipoanza kunifokea hadi akanikaba.
Akakukaba?
Hadi akanikaba, siku hiyo alinikaba. Lakini alivyonikaba mimi nilishuka chini kama mtoto wa kiume ili asiendelee kunikaba, nikashuka chini.
Kakukaba hivi?
Kanikaba kooni kabisa. Nikajilegeza. Nilivyojilegeza nikamwomba msamaha. Akawa ameniachia kooni. Alivyoniachia kooni akawa amekaa pale pembeni.
Ehe, kijana wakati ndo anaishi na huyo mama. Anasema sasa wakati anadai hata mshahara wake ili aweze kuondoka, pia alikuwa yani huyo mama hataki kumpa hiyo hela.
Akaniambia kwamba ukidai mshahara utanilipa vyote ulivyokula hapa, kuanzia ulipoingia hapa, maji, chakula na vitu vingine vyovyote ulivyotumia humu ndani, au hata kama ni nguo yangu niliyokununulia utailipia mara mbili. Basi alivyoniambia vile nikatulia tena, hata tetesi ya kumwambia kwenda nyumbani niliamua kuifuta. Lakini ni moyoni nikakaa nakaa naumia. Ule mwezi wa 9 katikati, sababu ya vitisho vingi alivyokuwa akinipa, nikawa nimeamua na mimi ili nifanyeje, ili nirudi nyumbani. Alikuwa ananiambia hivyo kwamba mimi nina bastola, kwa hiyo ninaweza nikakupiga bastola mara moja ukafa na watu wasikufuatilie wala wasikujue. Basi nikajua siku hiyo ndio siku yangu ya kufa. Mdogo wangu amepiga pale magoti, na mimi nikaja pale nikapiga magoti, lakini nikamwomba Mungu, kama imeandikwa mimi imani itafia Dar es Salaam, ninaomba unisaidie. Kuja kaingia ndani pale chumbani kwake, nikajua basi anaenda kuchukua ile bastola. Akaja nayo kweli, alikuja na kamkoba hivi ameshikilia hivi na kale kamkoba, akawa amekaa kwenye coach moja pale ndani. Akaanza sasa kutuliza.
Lakini hakuitoa.
Hakuitoa.
Basi alikuwa anakutisheni tu.
Hakuitoa. Hakuitoa. Akaniambia leo nimeona na mwaga damu.
No.
Alikuwa na hamu ya kuua, naona bibi.
Mbele ya yule mdogo wake pia wako wote, si ndio? Walikuwa wanaishi wote hapo ndani.
Wanaishi wote hapo.
Sasa ngoja, hawakuwa wanaishi na mtu mwingine tena huyo mama?
Yeye na huyo kijana na ndugu yake ambaye kijana alikuwa sasa anamuuzia duka, afu msichana yule binti alikuwa anamfanyia kazi za ndani.
Basi ndio afanya kazi za nyumbani.
Mwaka jana hiyo kwenye mwezi wa 8 wa 9 na wa 10 anaendelea huyo kijana. Sasa anasema alivyoona hali imezidi kuwa hali, siku alioenda dukani ikabidi sasa yeye atoroke tu aende Mbezi kule kwenye magari ya mikoani kwenda kuomba msaada, ajue anarudi vipi kwao.
Pale Mbezi nilipofika pale, kwa sababu nilikuwa sina nauli ya kutosha kufika nyumbani kwetu, niliwadanganya. Nikamwambia kuwa mimi nimekuja Dar es Salaam mwezi wa 7, leo hii mwezi wa 10. Nilidanganywa kuna kazi, kazi sikupata, sababu nilijua nikiwaambia 1 2 3 watarudisha taarifa kwa yule mama, yule mama atakuja kunichukua pale Mbezi, kitakachofuata ni kifo. Nikaamua kutumia uongo, nikawadanganya pale kwamba ni 1 2 3, wakawa wamelichukua vema. Akaniambia panda kule juu, kule juu atakusaidia. Kuna sehemu moja wanaandikaga karatasi. Nikapanda kule juu nikawaelezea shida yangu.
Wakakusaidia.
Kwa mara wale maafande wa chini wakaniambia sasa dogo, takachokifanya kwenu si ni Kagera Ngara kabisa. Kwa hiyo jipange, kesho unaondoka. Na balance. Basi kesho yake ilipofika kweli yule kaka askari akanisaidia, akanipandisha kwenye gari ya kuelekea Ngara. Natoka Dar es Salaam nafika Morogoro, kwanza siamini, najua ni ndoto. Natoka Morogoro naingia Dodoma, najua ni ndoto. Mpaka kufika Kahama, nilivyoitazama vizuri Kahama, sababu nimekaa pale, nikajua hapa nimefika Kahama. Lakini siamini kama kweli nimefika Kahama. Nikamwambia Mungu, basi kama ni ndoto inayonionyesha kwamba nimefika Kahama, basi nikae huku huku nisirudi tena Dar es Salaam mpaka kufika nyumbani siamini. Basi nikashukuru Mungu nilipofika nyumbani.
Kwa mdogo wako mkawa hamwasiliani kabisa?
Hatuwasiliani. Nikimpigia simu yule mama, nikimtumia message, mama habari, habari za huko, mdogo wangu hajambo. Nikimtumia habari hiyo na yeye ananijibu kwa kutumia zile jumbe kwamba mtu unamwambia kwamba anakuibia, ananijibu kwa kutumia ile jumbe, kwa sababu alikuwa ameichukua kwenye simu yangu ameweka kwenye simu yake.
Aha. Sasa mdogo wako hukuwahi kuongea naye kupata malalamiko yoyote, labda akwambia kaka mimi huko nateseka, labda hivi, hajawahi kuambia?
Hapana, ukiwa na yule mama na kufunga hata majirani huwezi ukawaambia. Anakupa vitisho vikali kwamba ukienda ukamwambia huyu mimi nitajua.
I see.
Umeona eh? Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa 10 baada ya kufanikiwa yeye kurudi nyumbani kwao, kwa ndo akawa yuko Ngara mpaka sasa anapata taarifa hizi juzi kwamba ndugu yake amefariki. Umeelewa eh? Kwa hiyo juzi kama nilivyoambia Jumamosi, baada ya kukamilisha ile michango ya kwenu nyinyi wa Tanzania ambayo mlichanga kwa ajili ya msiba wa huyu binti, taratibu zote zilikamilisha pale, lakini tukapata maombi. Umeelewa eh? Na tuliongozwa na mjumbe. Unajua kama nilivyosema kwamba wakazi wa Tabata naweza nikasema kama ndo alikuwa kwenye msiba wao, jirani na yule mama binti ambako alikuwa akisha akifanya kazi eh.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo kuna mjumbe pale ambaye ni baba mtu mzima, ulimuona siku alikuja Ijumaa ehe, yeye ndo aliongoza maombi ya kuombea safari.
Ndio.
Ehe, na pale kwenye msiba na kutoa neno la shukrani pia.
Ah.
Leo hii ndio siku yetu ya kuaga mwili wa binti huyu ambaye tulikaa naye. Ni washukuru wote waliohusika Na jambo hili kuanzia jeshi la polisi, waandishi wa habari, hasa Cloud, kweli kabisa jambo hilo wamelibeba kwa asilimia kubwa. Mungu awabariki sana. Nimshukuru Simba pamoja na wengine wote madaktari ambao walikuwa pamoja nasi katika jambo hili. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo nitaenda kuomba ili watakaoondoka waende salama. Nitaomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu ambaye ulijua kwamba binti huyu ataondoka kwa njia hii, wewe ni Mungu unayeruhusu mambo ambayo wakati mwingine yanatuumiza sisi wanadamu, lakini ni Mungu, hakuna awezaye kukuhoji. Baba, safari ya binti huyu ili arudishe mifupa kule alikozaliwa leo ndiyo inaanza. Ubariki msafara huu, wabariki wale ambao watakaoenda, uwafikishe salama, waepushe na ajali, waepushe na kila mitego ya Ibilisi, maana adui yetu ni Shetani ambaye hupanga mikakati kwa ajili ya kuangamiza. Tunampinga kwa jina la Yesu tukiwa thabiti katika imani. Baba, niseme nini yatosha, maana wewe ni Mungu uonaye sirini. Ninakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Baada ya hapo kijana Imani kaka yake na marehemu alipata nafasi na ya kutoa neno lake la shukrani kwa ajili ya Watanzania wote.
Marehemu.
Ndugu zangu wa Tanzania na wenzangu ambao mko hapa, ninashukuru sana kwa msaada mlionipatia. Ninashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwatia nguvu na kuwasaidia wengine ambao hawajiwezi kama sisi. Pia muendelee kuwasaidia na kuwaangalia. Asante sana, Mungu awabariki.
Nani angesimama mbele yako? Endelea. Lakini kwako kuna msamaha.
Kaze.
Nimekungoja Bwana, roho yangu na neno lake nimelikubali.
Pole mdogo wangu, kwa imani. Pole kakaangu, pole, nyamaza.
Nani angesimama?
Pole, jipe moyo, umesikia? Jitie nguvu.
Jikaze mwanaume, jikaze, utalia msiba wako.
Umesikia? Basi jikaze, umesikia? Safari bado utachoka.
Jikaze.
Umesikia? Jikaze. Mshukuru Mungu, jitie nguvu.
Gea hawa wanawaga wote ni majirani tu.
Majirani tu. Maana pale kwa kuna waandishi wa habari, majirani, basi. Wa eneo lile ambako msichana alikuwa akifanyia kazi. Kwa hiyo baada ya hapo safari ikaanza kuelekea Ngara.
Ngara.
Ilikuwa ni Jumamosi ile.
Na safari imesindikizwa na nani?
Safari imesindikizwa na mjumbe, mama mjumbe wa eneo lile.
Yule mama yule.
Yule mama alikuja hapa siku ile. Ndio amemsindikiza yule kijana pamoja na mama mwingine. Waliondoka wamama wawili ndio waliondoka na Imani.
Ambao ni majirani.
Majirani tu. Ndio amemsindikiza yule kijana na wamesafiri ile Jumamosi yote usiku kucha, wamefika jana saa 7 mchana. Na walivyofika Ngara jana saa 7 mchana wakakuta kila kitu kimeandaliwa. Kwa hiyo baada ya hapo maziko yakafanyika. Kwa yule binti tayari ameshazikwa jana ile walipofika tu, kwa sababu taratibu za kule ndugu kule kwa tayari wana taarifa, kwa hiyo waliwapokea. Baada ya kuwapokea, taratibu za maziko zikafanyika.